Tulihakiki vitendea kazi ikiwemo gari letu ambalo ni chombo muhimu katika utendaji kazi haswa eneo hili la Mbaali. Tukapata mapokezi ya ofisi ya kijiji tayari kwa kuanza kazi. Kama ilivyo kawaida kwa kabila hili la Wamaasai, ni watu wakarimu, wanyenyekevu na wasikivu. Walitukaribisha tukapelekwa katika kaya zao almaarufu kama mabomani, na kazi ikaanza.
Ukiwa unamwogesha ng'ombe na dipu, ni unafanya usafi pale au unamtoa wadudu, unampa chanjo?
Oh, pale mahali ameweka ng'ombe kuogesha.
Yaani mfano kama mtu anavyosema anamwogesha ng'ombe, ni anamsafisha au ni anampa tiba au ni dawa?
Ndio. Hiyo dawa
Ni tiba.
Ni eh?
tiba.
Tiba.
Tiba. Yaani ukiwa na nyumba safi, yaani sehemu wanapolala ni pasafi, panasababisha wasipate magonjwa.
Hapana, hapana, lazima tu waugue, wataugua tu,
Hmm? Wataugua tu. Ni kitu gani kinachosababisha
waugue wakati nani ni safi, si hata wakienda huku maporini wanang'atwa na hao.
Wanaletwa au kwenye kuchunga? Dawa yoyote za mifugo ambazo zinatibu ng'ombe huwa ni ghali.
Ya kudunga ng'ombe. Eh. Eh.
Wamasai wanahitaji utulivu na uvumilivu katika mahojiano. Hii ni ili kupata uelewano.
Umewahi kusikia Agita, Lanirat, ESB3, Ectomin, Ectopol?
Ah. Ah.
Hamjaisikia yoyote kuhusiana naye kabisa.
Mahojiano yalienda vizuri, majibu yakapatikana, japo maswali mengine yalikuwa mageni kwao.
Ushawahi kusikia madawa ya Elanco? Una redio nyumbani? Una redio?
Kumbuka, haya yote yalikuwa ni Loliondo, wilaya ya Maasai, Ngorongoro. Kesho tunahamia wilaya nyingine ya Monduli, tukijikita katika kijiji cha Engaruka na Esilalei, ambapo huku napo wenyeji ni Wamasai. Nia na lengo letu likiwa ni kupata majibu ya kawaida yatakayotuwezesha kuondokana na ufugaji wa mazoea na kuleta ufugaji wenye tija, kwani mifugo ni mali. Je, Masai wa Ngorongoro na Masai wa Monduli ni yule yule? Wanafanana kwa yapi? Wanafuga aina moja ya mifugo? Hii ni wiki ijayo. Pia takuletea dondoo kuhusiana na Longido, ambapo kuna ugonjwa mpya umeibuka haswa kwa kondoo na mbuzi. Ugonjwa huu haujapata dawa, wenyeji wanatafuta ufumbuzi. Muda unaenda, tiba na chanjo zimekuwa ndoto, kwani wiki 2 tu mnyama ufa. Hili linahitaji uharaka katika utatuzi. Nikusii, kaa karibu nami Deogratias Naftal katika makala hii fupi ya safari na ufugaji wenye tija. Kwa sasa nikwambie tu kwa heri.
Coming soon.